Online TV.
Asante. Basi Mheshimiwa Gwajima, nadhani umelipokea hilo na yale mengine yaliyotangulia.
Asante sana. Kwanza nianze na hili swali la Mdoe. Amesema kwamba vyama vina play nafasi kubwa sana katika kuweka mchango wake kwamba spika anapatikana. Je, wananchi wa kawaida wao na wenyewe wanahusikaje katika kuweka mchango wao kwamba spika anapatikana? Labda nimpe taarifa tu ndugu yangu Mdoe kwamba bahati nzuri katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye swala la spika iko wazi. Spika sio lazima atokane na chama. Spika anaweza kutokana na yeye mwenyewe. Spika anaweza kutokana na chama au anaweza kutokana na yeye mwenyewe. Kwa hiyo mwananchi wa kawaida au wananchi wa kawaida wanaweza kujiorganize kama wanamuona mtu ana uwezo wa kuwa spika, wakazungumza naye, wakamshawishi akaenda moja kwa moja bila kupitia chama, kwa sababu spika sio lazima awe mbunge na sio lazima awe na chama, lakini awe ni mtu ambaye ana sifa zinazomfanya astahili kuwa mbunge. Kwa hiyo wananchi kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wana nafasi kubwa sana ya kuchangia kuleta spika wanayemtaka, kwa maana kwamba wanaweza kumtafuta mtu wakazungumza naye, tunaona na sifa za kuwa spika, akaomba na akaingia naye kwenye mchakato wa kuomba kuchaguliwa kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini lingine ambalo watu wengi wameliongea ni kwamba kwa nini Job Ndugai alipojiuzuru naibu wake kwa nini hakujiuzuru? Ni kwa sababu aina ya kosa alilofanya Job Ndugai, it is not a parliamentary fault, it is not a parliamentary mistake. I would call it is an emotional compilation. Ni tatizo la kibinafsi ambalo limemtokea kwa mazingira binafsi, na sasa halipeleki waya au kebo ya moja kwa moja kwa msaidizi wake. Ingekuwa kwamba msaidizi wake ama na yeye alikuwa amealikwa pale ama na yeye alikuwa sehemu ya mwaliko, basi tungewaza kwamba msaidizi wake, naibu wake naye anahusika. Lakini sasa hivi it is an emotional compilation ambayo imempata mtu mmoja, ambayo kwa kweli ni ngumu kuiextend kuwa responsibility kwa naibu speaker. Lakini pia kuna mtu amezungumza kwamba sasa huyu speaker anayekuja atafanyaje kuhusu wabunge 19 ambao inasemekana, nasema inasemekana kwa sababu mimi sina uhakika, walifukuzwa na chama chao. Mimi nasema kwamba principles do not change because of an entry of a single person in an institution. Kuingia kwa mtu mmoja kwenye taasisi hakubadilishi kanuni ambazo taasisi hizo inaongozwa nazo. Kama taasisi hii ya bunge mara ya kwanza ilijiridhisha na kama taasisi ikaridhia kwamba wabunge hao wana legitimacy ya kuwepo ndani ya bunge, sitegemei mabadiliko yoyote baada ya kuingia kwa mbunge, kwa spika mwingine, kwa sababu kanuni hazibadiliki eti kwa sababu spika mpya ameingia. Kwa hiyo hilo silitegemei sana na ninaamini sitegemei sana. Lakini jambo la mwisho ambalo Mheshimiwa Hamad ndugu yangu na jirani yangu na rafiki yangu amesukuma kwamba anafikiri ni muhimu sana kwamba sio kwamba sheria ziwe zinaanza tu na executive, kwamba mawaziri wanaleta sheria bungeni alafu sisi wabunge tunazijadili, tunazimodify kidogo na kuzipitisha. Anafikiri kwamba ni muhimu wabunge kama muhimili sheria ziwe zinaanza na wao kwenye masuala ambayo wanaona yanaweza kusaidia wananchi wao au yanaweza kusaidia nchi. Hili jambo mimi kama mbunge nilikubali, ni la kweli, ni jambo zuri ambalo wabunge wakianza kupractice namna hiyo itakuwa ni nzuri. Jambo hilo la kweli na ni zuri sana. Jambo lingine ambalo kuna mtu hapo kwenye screen ameuliza, anasema kwamba swali hili linakwenda kwa Profesa Kilia na Bishop Gwajima kwamba kuna vijana wengi sasa hivi wanajipendekeza sana kwa Mheshimiwa Rais ili wapate vyeo. Naonaje hao? Nimeona hapo kwenye screen. Mimi nasema kwamba nimesoma vitabu vingi sana vinavyoelezea dhana ya uongozi. Dhana ya uongozi kwenye maandishi mengi ya waandishi wa siku hizi na maandishi ya kale yanaonyesha sababu nne tu zinazomfanya mtu apande ngazi kwenda juu. Sababu ya kwanza ni loyalty.
loyalty, kwa maana kwamba anaambatana, yuko loyal. Sababu ya pili ni productivity, ana produce. Sababu nyingine ni duration, kwa muda gani umekuwa naye, na sababu ya nne ni knowledge. Sababu ya nne ni knowledge, ni ya mwisho, lakini ya kwanza ni loyalty kwa maana ya kuambatana, na sababu ya pili ni productivity, na sababu ya tatu duration, kwa muda gani mmekuwa na mtu huyu, na sababu ya nne ni knowledge. Sasa kama kuna watu wako loyal na Mheshimiwa Rais anaona wako loyal, hakuna sababu ya kusema kwamba wale watu ni wabaya. Mheshimiwa Rais anayo mamlaka ya kikatiba ya kumteua au kumchagua mtu yeyote anayemwona ni loyal, anayemwona ni productivity, anayemjua kwa muda wa kutosha na ambaye ana knowledge ya kutosha. Kwa hiyo to me it's not a problem at all, provided katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inamruhusu rais kufanya hayo yote. It is not a problem at all.
Mheshimiwa Gwajima, asante. Mheshimiwa Lusinde upo? Nina maswali ya watu ambao wamenyoosha, lakini nikukaribisha na wewe alafu tutapokea wengine ambao wako kwenye wamenyoosha mikono.
Nipo.
Karibu kama una lolote la kuzungumza.
Kwanza
Naam.
namshukuru sana mzungumzaji anayemaliza muda wake hapo kuzungumza, Baba Askofu Gwajima pamoja na Hamad Rashid Mohamed. Mimi nadhani walichokuwa wanakizungumza kuhusu haki ya mtu asiye na chama sio kuwa spika. Mimi nadhani walikuwa wanazungumza haki ya kugombea. Maana tuliweke vizuri hapa. Kuna haki ya mtu kugombea nafasi ya spika. Hiyo anaweza kugombea hata asiyekuwa na chama. Lakini kuwa spika bila chama ni kitu ambacho mimi nakiona ni kigumu sana. Kigumu sana kwa sababu hapa sincere tunasema vitu vya ukweli. Sisi mle ndani tunaishi kwa three line whip. Kwanza chama, pili serikali, tatu jimbo. Sasa inakuwaje spika apatikane hana chama? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo kugombea anaweza kwa sababu atakuwa na sifa, lakini kuchaguliwa hawezi, haiwezekani. Wala watu wasipoteze huo muda, kwa sababu ni kama tunawatia matumaini ambayo hayapo. Sisi tunachagua spika. Ndio maana nimesema katika wakuu wawili hawa wa mihimili hawa wawili wanatokana pure na siasa, ambao ni Mheshimiwa Rais na spika. Ni jaji mkuu tu ndo hatokani na vikao, kuanzia kuchaguliwa kwao, kugombea kwao, fomu zinatolewa kwenye chama, lakini ilani ya uchaguzi inamtaja spika ya CCM kwamba mtu atakayechaguliwa kuwa spika ana sifa 1, 2, 3. Kwa hiyo mimi nadhani tuseme sifa za mtu kugombea spika hizo ni kila Mtanzania anaweza, lakini za kuchaguliwa kwa kweli ni lazima awe mwanachama na chama chake ndio kiwe ruling party. Kinyume cha hapo ni kupoteza muda, ni kuja tu pale labda kuja kuwakilisha kama ambavyo kina Hamad Rashid wameamua, lakini si kwamba kuna jambo lolote ambalo linaweza likabadilisha. Na hii iko wazi kwa sababu gani? Sisi hatutekelezi ilani ya serikali, yani serikali imepanga ilani ya uchaguzi kwa miaka 100 au miaka 50. Sisi tunatekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM, ilani ya uchaguzi ya ruling party ndio tunayotekeleza. Kwa hiyo katika mazingira hayo haiwezekani mtu ambaye si muumini kabisa wa chama hicho mpe jukumu zito la kuwa spika. Kuna Mtanzania mwingine anasema sasa itakuwaje kwa watu ambao hivi, hebu angalia uchaguzi wa mufti. Hivi kweli inawezekana kabisa mtu ambaye hana dini au Mkristo akaenda kujaza tu fomu kwa sababu yeye ni Mtanzania na hii nchi dini ni ruksa akagombea mufti? Ni jambo gumu sana, ni kitu ambacho hakiwezekani. Ukitaka kuwa askofu kuna utaratibu wake mpaka ufikie ngazi hiyo. Kwa hiyo kama kuna Watanzania wanataka kufaidi kwenye nafasi hizo za uspika, kwa kweli jambo la kwanza ni lazima wajiunge na chama tena chenye nguvu, sio chama tu, CCM, halafu baadaye ndo wanaweza wakawania. Lakini kuwadanganya kwamba eti mtu anaweza tu akagombea kokote alikugombea sawa, lakini si kwa maana atakuwa na nafasi ya kupata, atakuwa anapoteza muda tu. Asante sana bwana.
Asante sana Mheshimiwa Lusinde. Nimkaribishe Pili. Nimeona mkono wa Pili. Pili, karibu. Kwa kifupi. Pili, hupo tayari? Napata tabu na hao wanaotumia majina ya simu bila kuwatambua, wakati mwingine anaweza kawa ni spam. Frank Mbilinyi.
Frank Mbilinyi, karibu.
Na nashukuru kwa kupata hii nafasi.
Naam.
Labda tu niseme tu machache. Nilikuwa nataka nirudi kwa swala la Mdoe hapo, lakini tayari ashajibu Lusinde. Labda tu niongezee kwa kifupi tu.
Good sana.
Lusinde alicho recommend hapo ni kwamba tuwekane wazi kwamba mtu ambaye yuko real anataka kugombea uspika, tujue moja kwa moja sifa yake kuu ni lazima awe na chama, sio mtu yoyote tu. Ina maana ni mtu yoyote ambaye yuko kwenye political party, na akaongezea sio political party tu, ni powered ruling political party. Okay, tumemuelewa kwa hilo, lakini sasa kama Watanzania in general tujue kwamba whatever unataka kugombea nafasi ya uspika, lazima tujue kwamba wewe ni political party ipi ambayo utaibebesha bendera ya kwenda kufanya nini, kuwania uspika pale ndani. Unless otherwise utakuwa unapoteza tu muda. Mimi nashukuru kwa hayo, nashukuru pia kwa wachangiaji wengine. Asante sana.
Haya bwana.
Nakushukuru sana Frank Mbilinyi, nadhani umeweka mkazo hapo na nadhani jambo la kuzingatia hapa amezungumza Mheshimiwa Lusinde na kama ulivyozungumza wewe kwa kuakisi uhalisia kwamba mwisho wa siku spika wa bunge anachaguliwa na wabunge, na tukitazama muwiano wa wabunge kule ndani ya bunge, kuna aina gani ya wabunge, wana mrengo gani wa kisiasa, na watamchagua mtu ambaye wanafanana naye, wana mwelekeo mmoja, wao wanakiwakilisha chama fulani, na hicho chama kina ilani yake, kina mwelekeo wake. Na kwa hiyo sidhani kama wana urahisi sana. Ni kweli anaweza akatokea mtu ambaye ameingia mle kwenye kugombea hana chama na akawa na vigezo fulani fulani ambavyo vinampa sifa kubwa sana, lakini kuna hilo swala la namna ambavyo tunadhani kwamba tunafikiri pamoja, tuna ilani ambayo tunaitekeleza, sisi ni watu tunatoka kwenye chama fulani, tuna mtazamo fulani, na hiyo inaweka sasa huo uhalisia kwamba ukitoka nje ya huo mwelekeo, nafasi yako ya kupata kura nyingi hadi kushinda ni ndogo. Kwa hivyo ni jambo tu la kwenda kwenye uhalisia, lakini ile haki ya msingi ya kikatiba yeyote yule anayo. Kwa hivyo nadhani hilo lilikuwa ni jambo zuri la kiufafanuzi. Nirudi tena kwa Pili, sijui kama yuko tayari, lakini wakati huo huo miongoni mwa wazungumzaji kama Profesa Kilian kama mtaalamu pia wa hili eneo ana la kutoa kama la ufafanuzi, naweza pia kumkaribisha kufanya hivyo na wazungumzaji wengine. Sina hakika kama Mheshimiwa Zitto Kabwe tayari tunaye katika wazungumzaji. Tunaelekea ukingoni. Pili, bado naona alinyoosha mkono lakini kama amepotea. Wengine walionyoosha mikono tayari wamepata nafasi ya kuzungumza. Sasa naona hamna maswali tena, labda niseme kwa ninavyoona mimi. Huyu Galaxy Grand Prime, je, ni sijui ni nani, lakini nikukaribishe labda kama unaweza ukazungumza, ujitambulishe pia kwa jina. Galaxy Grand Prime. Sioni akiwa tayari pia. Naam. Karibu, jitambulishe na utoe maoni au swali.
Okay, nashukuru sana. Naitwa ni mhandisi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.